Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Bongo Konki TV? Karibu kwa mara nyingine tena katika chaneli yako pendwa kabisa. Yes, lengo letu lile lile kuhakikisha kwamba tunakuhabarisha matukio mbalimbali ambayo yanajitokeza ndani na nje mipaka ya Tanzania. Of course, unaitazama kwa mara ya kwanza kabisa hii hapa na bado haujawa miongoni kati ya watu ambao tumeshabonyeza neno ambalo limeandikwa SUBSCRIBE. Muda ndio hapa, fanya kulibonyeza hilo neno tena tokea alama ya kengele na pia unaibonyeza. Kufanya hivyo sasa, hata notification kwa kila update ambayo inatokea ndani na nje mipaka ya Tanzania inakwenda kufikia kwa muda muafaka popote pale ambapo upo duniani. Vile vile ni ruksa kushare kwa ndugu jamaa na marafiki ambao na wish na wao pia wawe ni miongoni kati ya watu ambao wanapata matukio yetu mbalimbali ambayo yanajitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Pointi ya msingi na kitu kizuri cha kuambia, waambie wabonyeze neno ambalo limeandikwa SUBSCRIBE kwa rangi nyekundu and then inatokea alama ya kengele na pia unaibonyeza. Kufanya hivyo sasa, turn notification kwa kila update inakuwa inafikia kwa muda muafaka. Yes, punde tu pale ambapo sisi tunaweka matukio yetu kadha wa kadha, unakuwa unapata kwa muda muafaka kabisa. Yes, mezani nimesogezea habari ambayo sio nzuri, ni habari ya vifo, naweza kusema hivyo kwa namna moja ama kwa namna nyingine. Yes, ndugu zetu wa Iran ambao pia wamepata majanga ya mafuriko. Tunafahamu mafuriko kwa nchi kama za magharibi huko kusini kusini zimekuwa zikikumbwa sana na majanga ya mafuriko. Yes, sasa niko na habari ambayo inahusiana na majanga ya mafuriko. Kikubwa ungana mimi mwanzo mpaka mwisho ili uweze kufahamu kitu gani ambacho kimetokea. Watu wasiopungua 18 wamefariki dunia na 68 wamejeruhiwa nchini Iran kufuatia mafuriko yanayoendelea katika mikoa kadhaa. Idara ya huduma za dharura nchini Iran imesema Jumatatu wiki hii. Takwimu hii mpya ya vifo 18 imetolewa na idara ya huduma za dharura kwenye tovuti yao. Hapo awali, mmoja wa viongozi wao Pili Hossein Kolivand aliambia runinga ya serikali kuwa watu wasiopungua 11 wamefariki na 68 wamejeruhiwa katika mji pekee wa Shiraz kusini mwa Iran. Na mwingine amefariki dunia katika mji wa Sar El Pol Zahabu katika mkoa wa Kermanshah magharibi mwa Iran. Iran inakabiliwa na mafuriko ambayo hayajawahi kutokea katika taifa hilo katika mikoa 25 kati ya 31 kwa mujibu wa idara ya udhibiti wa majanga ya asili. Mafuriko hayo yametokea hasa magharibi na kusini magharibi mwa nchi siku kadhaa baada ya mafuriko ya Machi 19 katika majimbo ya Golestani na Mazandarani kaskazini mashariki mwa nchi. Hakuna ripoti rasmi ya uharibifu katika mikoa hiyo iliyotolewa. Shughuli za idara ya huduma za dharura zinapungua kwa kutokuwepo kwa wafanyakazi wengi ambao wako likizo, wakati Iran inaadhimisha mwaka mpya wa Kiajemi. Idara ya udhibiti wa majanga ya asili na Wizara ya Afya yenye dhamana ya hospitali wamefuta likizo zote na wamewataka wafanyakazi kurudi kazini haraka iwezekanavyo. Wakuu wa mikoa wamepewa agizo la kusalia kazini. Mvua zitaendelea kunyesha hadi Jumatano, mamlaka ya utabiri wa hali ya hewa nchini Iran imeonya. Kwa sasa sina la ziada mpaka wakati mwingine.
یا ابوالفضل العباس، یا ابوالفضل العباس، یا ابوالفضل العباس.